Tunaingia kipengele cha sita kwamba when alpha ikiwa sawa na beta na Pi ina contain in complementary function. Kama alpha sawa na beta, mwanzo ilikuwa alpha sawa na beta, lakini ngoja nizibe hii Pi ilikuwa does not contain in complementary function, ukaleti sawa sawa na k e a x, lakini sasa hivi iko contained kwenye complementary function, basi itakuwa sawa na kx square eax. Tusolve hili swali tutaelewa. Kwa hiyo tuseme solution given y double dash minus 4y single dash plus 4y sasa na e2x. Kwa kama hivyo ndivyo basi nitasema kwamba taking auxiliary quadratic equation as itakuwa ni am square minus 4m plus 4 is equal to 0. Kwa hiyo hii ni moja mara nne ni nne. Kwa hiyo neg 2 times neg 2 inatoa 4. Kwa hiyo inakuwa ni m square minus 2m minus 2m plus 4 is equal to 0. Kwa hapa inakuwa ni m minus 2 minus 2 m minus 2 is equal to 0. Kwa hiyo ni m minus 2 times m minus 2 is equal to 0. M is equal to 2 2. Kwa hiyo alpha ni sawa na beta kweli kama alivyosema when alpha is equal to beta na PI contain in complementary function. Tutafute kwanza complementary function tuone inakuwaje. Kwa hiyo hapa tukisema kama roots zinafanana, y ya complementary function hii itakuwa ni e px ax plus b. Kwa hiyo itakuwa y ya complementary function sawa sawa na e p ni 2x ax plus b. Kwa hiyo complementary function ni hii hapa. Je, tuiangalie hii hapa particular integral ambayo ameizungumzia hapa juu kwamba iko contained in complementary function. Hii hapa ipo humu katika complementary function? Ndiyo ipo. Kwa hiyo kama ipo, tutakachokifanya ni kusema kwamba put y ya particular integral sawa sawa na k kama alivyosema hapo kx square e alafu ax, a ni ya huyu particular integral itakuwa ya 2x. Kwa hapo nita differentiate sasa kwamba y ya particular integral sawa sawa na kx square times e 2x. Hapo itakuwa y ya integral ya kwanza itakuwa, nita keep constant kx square, nita differentiate nitapata 2e2x, nita keep constant e2x nita differentiate 2kx, nita differentiate 2kx, nita differentiate mara ya pili hii hapa. Kwa hiyo itakuwa ni nita keep constant kx square, nita differentiate ile nitapata ni 4e2x, nita keep constant 2e2x, nita differentiate hii itakuwa ni 2kx. Nitakuja hapa tena nita keep constant e2x, nita differentiate hapo nitapata 2k, nita plus nita keep constant 2kx hapa nita differentiate e2x itakuwa 2e2x. Yeah, yani nilichokifanya nime differentiate hii y dash, ametoa hapo kx square 4e2x, hapa nika keep constant 2e2x, nika differentiate ikatoa 2kx, kule ikawa ni e2x times nika differentiate hii 2kx, nika keep constant tena 2kx, nika differentiate ikawa 2e2x. Kwa sasa hiyo ninairudisha hapa kwenye hii equation yetu kwa sababu nina y dash na single dash zote ndaziweka. Kwa hiyo y double dash itakuwaje? Itakuwa, ngoja nifute hapa, I need more space sasa. Kwamba itakuwa y double dash itakuwa ni k, hebu ngoja nizidishe tu moja kwa moja. Hii itakuwa ni 4kx square e2x na hii na hii inatoa ni plus 4k x e2x, Alafu plus e upande wa y double dash, na hii inatoa 2k e2x Plus 2kx, hii na hii inakuwa 4 hapo, inakuwa 4, 2 na 2, 2kx hapa e2x. Kwa kama hivyo ndivyo nakuja sasa minus 4 minus, sasa ndio ile minus 4, sababu space yangu hainitoshi kidogo, kwa inakuwa ni minus 4y. Y ni nini? Y ni hapa inakuwa ni y ni 2 2kx square hapa 2k square e2x plus 2kx times e2x. Nitafunga bracket alafu nita plus 4y. 4y, y yangu ni kx square e2x sawa sawa na nini? Na e2x. Yeah. Kwa kuwa e2x iko hapa, iko hapa, hapa na hapa, naitoa nje, na hapa ipo na hapa ipo, nitatoa nje, na hapa ipo, nitoa nje afu na cancel kule. Kwa hiyo hapa nisichanganye, nachora mstari. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 4kx square plus hapo ni 4kx, hapa inakuwa ni plus 2k plus 4kx. Kwa sababu imeondoka e hapa, 4kx square plus 4kx plus hapa ni 2k hapa plus 4k x. Kwa hiyo minus hapo nitaweka bracket, itakuwa minus nini? Itakuwa no, ngoja niweke hapa 4 nje. Hapa itakuwa ni 2kx square kwa sababu hii imeondoka. Hapa itakuwa ni plus 2kx, alafu mwisho wa siku huku itakuwa ni plus nini? Plus hii imeondoka, inakuwa plus 4kx square is equal to 1 kwa sababu huyu aliondoka na huyu aliondoka. Sasa nitakachokifanya x square kx zote nitaziweka pamoja. Kwa hiyo huyu na huyu atatoa 8. Kwa hiyo itakuwa ni 4kx square plus 8kx plus 2k bracket sasa, minus 4 huyu 2kx, hebu muingize huyu ndani, unapata 8kx square, umeona? Alafu hapa unapata hii ni minus, lakini hapa ukifungua hapa inakuwa minus hapa 8kx square, na hapa inakuwa 4kx plus 4kx square is equal to 1. Kwa kama hivyo ndivyo 4kx square iko hapa na huku ipo. Kwa hiyo inakuwa ni 8kx square. Nyingine iko hapa minus 8kx square ambazo zitaisha tu. Hii ni plus 8kx, 8kx na hii ni negative 4kx. Negative 4kx na huku yuko ni plus hii tayari, kwa hiyo na hii tayari 8kx na 8kx, na hapa inakuwa na hii tayari. Kwa hapa inakuwa ni plus 2k, ndicho kilichobaki plus 2k. Kwa sababu kx square kx square na hii tayari 8kx na negative 4kx na yenyewe tayari. No, hii sio negative 4kx. Ukiingiza hapa unapata 8 hapa. Tulikosea hapa 8. Ingiza hapa unapata ni 8kx. Kwa hiyo hapa ni minus 8kx. Minus na minus 2k sawa sawa na 1. Kwa hiyo huyu anaisha na huyu anaisha na huyu anaisha na huyu anaisha. Wanabaki 2k sawa sawa na 1. K sawa sawa na nusu. Ngoja niangalie kama nimepatia. Yeah. Kwa hiyo k sawa sawa na nusu. Kwa hiyo y ya particular integral ambayo ilisema ni kx square, alafu tulileti y hapa kx square e to x. Kwa hiyo y ya particular integral sawa sawa na a half x square e to x.
Kwa hiyo particular integral yetu ni half x square e2x. Nitaandika general solution sasa. Na mimi najua kwamba general solution ni y sawasawa y ya complementary function plus y ya particular integral. Kwa hiyo y ya complementary function plus y ya particular integral, hii y ni sasa y ya complementary function ni ngapi? Tulipata ni e to x times ax plus b plus y ya particular integral tumepata ni a half x square e to x. Sasa hapa tutasema hili ndio jibu, alafu tutasema where a and b are constants. Sema a and. Sasa tuende kwenye kipengele hiki cha 8 kinasema when alpha is equal to beta na PI ina contain xn na inakuwa contained in complementary function. Sasa kitendo tu cha kwanza kuwa contained hiyo PI in complementary function inaleta hii kx square eax. Sasa ina contain tena xn, unaizidisha na xn. Kwa hiyo hapa hii n na 2 zita add itakuwa k xn plus 2 times eax. Haya, tuangalie tena kipengele kingine. Nasema cha 8, when alpha is equal to beta na PI ina contain xn lakini does not contain in complementary function. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba iyapo PI haiko contained katika complementary function lakini na contain xn, xn ndio hii hapa. Kwa hiyo ili swali utaizidisha na xn itakuwa kxn eax. Sasa tu solve haya maswali, alafu tunavyo solve nadhani inaturudisha hapa kwamba PI 1 over FD phi of x e ax. E phi of x ni function of x. Sasa hapa function of x kwa mfano katika hili swali ndo x e ax. Ndo function of x. Kwa unaona kabisa hapa hii na hii hapa. Kwa hiyo kama hivi ndivyo ilivyo, kwa hiyo utakachokifanya uta replace d na d plus a. Tutajaribu kuitumia hiyo formula hapa tuone jibu inaloleta. Kwa hiyo twende solve the differential equation y double dash minus 4y dash plus 4y plus x e to x, na la pili ni y double dash minus 4y dash plus 4y is equal to x square e to x. Tulisolve hili swali, hizi maswali tuone inakuwaje. Kwa hiyo nachukua kwa haraka haraka nitasema kwamba ni d square y over dx square minus 4 dy over dx, 4 dy dx plus 4y sawa sawa na x e to x, x e to x. Hapo nitatoa y nje, nitabakiwa na, nikitoa y nje nitabakiwa na d square dx square minus 4d dx plus 4, hapo itakuwa y sasa na x e to x. Hii hapa d dx nitaita d, na d square y over dx square nitaita d square. Kwa hapa itakuwa ni d square minus 4d plus 4 y sawa sawa na x e to x. Kwa hiyo kitakachokuwepo hapo ni nini? Nitai make y subject, y particular integral itakuwa 1 over d square minus 4d plus 4, hapa itakuwa ni x times e to x. Sasa e to x nitaileta huku. Kwa hiyo nikileta huku, yani ikiwa y ya particular integral ikiwa ni e to x, ikija hapa tu basi nita replace d na d plus a, d plus a, d plus a ni nini hapa? A ni 2. Kwa hiyo hapa itakuwa over, hapo itakuwa ni d plus 2 square. Sina replace d na d plus 2 square. Kwa hiyo imekuwa squared minus 4. 4d na replace na d plus 2 plus tena 4. Hapa inabaki x. Kwa nini nimeanza kuiondoa e2x? Nimeanza kuiondoa e2x ili hii hapa niweze kama ni kuiexpand basi ni kuexpand, nita expand afu hii x nitaingizia peke yake, itakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo itakuwa y particular integral itakuwa sana e2x times 1 over, hapa inakuwa ni d square plus 4d plus 4 minus 4d minus 8 plus 4.
Ndivyo itakavyokuwepo. Kwa hiyo itakuwa d square plus 4d plus 4 hapa minus 4d minus 8 na huku plus 4. Kwa hiyo itakuwaje? Itakuwa ni 4 4 8 na hii 8 zitavanish. Kwa hiyo hii itavanish na hii itavanish. Hapa kumbuka kuna x, kwa hiyo itakuwa ni e2x times 1 over, hapa itakuwa ni d square plus 4d. 4d na yenyewe itaisha, 4d inaisha na 4d. Kwa hiyo hapa 4d haipo. Kwa hiyo ni 1 over d square times x, ya times x. Maana yake hii ni nini? Kama d nimekuambia ni d dx, maana yake una differentiate. Kwa hiyo ikiwa 1 over d maana yake nini? Una integrate. Kwa hiyo ikiwa 1 over d una integrate. Kwa hiyo hapa maana yake integrate hii mara ya kwanza afu integrate mara ya pili. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na e2x 1 over d na integrate mara ya kwanza itakuwa ni x square over 2. Integrate mara ya pili inakuwa hivi sawa sawa na e2x, nikiintegrate mara pili inakuwa x power 3 over 6. Kwa hiyo inaonekana kabisa y ya particular integral sawa sawa na x power 3 over 6 times e to x. Hii hapa ndio inaonekana particular integral y ya particular integral x power 3 over 6 e to x. Hii nitaandika pembeni, naweza nikaificha hapa kwamba y ya particular integral ni sawa sawa na x power 3 over 6 times e to x. Sawa. Sasa tutaisolve kwa njia ambayo tunatakiwa tusolve. Kwa hiyo nitasema solution given taking auxiliary quadratic equation as, kwa hiyo itakuwa ni m square minus 4m plus 4 sawa na 0. Kwa hiyo hii ni sawa na m square minus 2m minus 2m plus 4 is equal to 0. Kwa hiyo inakuwa ni m unatoa nje inakuwa m minus 2 na hapa inakuwa ni 2, hapo m minus 2 inakuwa sawa na 0. Kwa hiyo inakuwa ni m minus 2 hapo m minus 2 is equal to 0. Kwa hiyo m minus 2, m is equal to 2, m is equal to 2. Kwa hiyo ndasema from y is equal to epx ax plus b. Y sawa sawa na e ni 2x ax plus b. Kwa hiyo complementary function yetu ni hii hapa, y ya complementary function. Sasa tunachotakiwa tuangalie kwamba je, hii complementary function, hii particular integral ipo katika complementary function ipo. Tuangalie kwamba kipengele gani cha alpha sawa na beta, yani alpha sawa na beta, alpha sawa na beta na pia ina contain xn kweli, pia ina contain x power moja na ina contain, iko contained in complementary function kweli, ipo kwenye complementary function. Kwa hiyo tunaleta nini y particular integral kx square eax, afu tutazidisha na hiyo ya nje. Kwa hiyo kama cha kwanza kwamba tutasema put y ya particular integral sawa sawa na k x square e ya particular integral e2x, e tu ya kwanza kwamba kitendo cha yenyewe alpha kuwa na beta alafu pia hiyo pi kuwa contained katika complementary function, alafu hii ina contain x, tutazidisha na x hapa. Kwa hiyo hapa itakuwa y ya particular integral sawa sawa na, ukiingiza hapa inakuwa ni kx cube times e2x. Y ya particular integral sawa sawa na k x power 3 times e2x. Ndio differentiate mara ya kwanza y dash hapa itakuwa ni kx cube, hapo itakuwa ni 2e2x ku plus e to x uta differentiate hapo ni 3kx square. Ndio jibu litakalotoa. Tu differentiate mara ya pili, y double dash itakuwa sawa hapa na keep constant kx cube na differentiate ndani inakuwa ni 4e2x ku plus 2e2x una differentiate hapa inakuwa ni 3kx square. 3kx square plus na keep constant hapa nita plus e2x nita differentiate ndani itakuwa ni 6kx plus na keep constant 3kx square Tuta differentiate ile itakuwa ni 2e2x. Yaani nilichokifanya nime differentiate hii, nime keep constant kx cube, nika differentiate hii na kuwa 4e2x plus nime keep constant 2e2x, nika differentiate hii ikawa 3kx square, na keep constant e2x, nika differentiate hii ikatoa 6kx, nika keep constant 3kx square, nika differentiate hii hapa 2e2x ikatoa 2e2x. Kwa hizi sasa ndo ninaziweka kwenye equation yangu ile ya general equation. Kwa hiyo nitasema from ile equation inasemaje? Inasema y double dash minus 4y dash plus 4y sawa sawa na x e to x. Equation ndivyo inavyosema hivyo. Sasa kwa kuwa iko nani yangu ni ndefu, basi nitafuta ili nipate space ya kulifanya swala langu vizuri. Kulifanya swala langu vizuri. Kwa hiyo itakuwa y double dash. Y double dash ni kx cube. Hapa hii na hii itakuwa ni 4k. Hapa itakuwa ni 4k x cube alafu e to x. Kwanza tutaweka big bracket plus hii na hii itakuwa ni 6kx square e to x plus hapa itakuwa ni 6kx times e to x. Nitasogea mpaka huku itakuwa plus 6kx square alafu itakuwa e to x. Nitakuwa nimemaliza y double dash. Hebu tuangalie kwamba e na hii ni 4kx cube plus times e to x plus pale inakuwa ni hapa inakuwa ni 6k x square e to x plus hapa inakuwa ni 6kx e to x plus e na hii inakuwa ni 6kx square e to x. Nimemaliza hapo. Twende minus 4 minus 4 y. Y ni nini? Y prime. Y prime hapa ni k, e na hii inakuwa ni 2k 2k x cube, 2kx cube times e to x, na hapa plus e na hii inakuwa ni 3k 3k e to x 3k e 3kx square. Hapa ni 3kx square, 3kx square alafu hapa e to x. Nakuwa nimeimaliza bracket na kuja plus 4 plus 4y. Y yetu ni nini? Y yetu ni k x cube alafu times e to x then is equal to, aha, huku mwishoni ni x e to x. Yeah, is equal to hiki kitu. Kwa hiyo mimi ninachoangalia hapa kuna e to x hapa ipo, hapa ipo, inaweza katoka nje, hapa ipo, inaweza katoka nje, ya naitoa nje. Sawa. Naiangalia hapa nina cube. Je, kuna cube mwingine? Hamna. Kwa hiyo itakuwa ni 4, kwa hiyo itakuwa ni 4k x cube plus huyu ni kx square, huyu ameshaondoka e2x, 6ax square, x square na huyu hapa inakutengeneza 12, yani huyu na huyu wanatengeneza 12 kx square. Sawa, huyu ameshaondoka e2x, hapa amebaki huyu amekuwa ni plus 6kx. Ku minus hii 4 naingiza humu itakuwa ni 8 kx cube, e 2x imeondoka, e 4 mara 3 itakuwa 12, itakuwa 12 kx square. Plus hapa itakuwa ni 4kx cube, e na 4k x cube, e 2x imeondoka sawa sawa na kule x, kule imebaki x tu. Kwa kama hivi ndivyo basi, huyu ni 4kx cube, nitamwangalia na hapa 4kx cube, nitaangalia na huku. Kwa hiyo zitatengeneza 4kx cube minus, hapa itakuwa minus 8kx cube, plus 4kx cube.
Hapa plus zenye square 12kx square, na hapa itakuwa minus hii ukiingiza hapa minus 12kx square, kule haipo, kwamba huyu tayari, huyu tayari, huyu tayari na huyu tayari na huyu tayari. Amebaki nani? Kabaki 6kx is equal to x. 6kx is equal to x. Kwa hiyo unaona kabisa 4 na 4 8 na huyu, kwa hiyo hawa wana vanish, wana vanish. Kwa hiyo na huyu ana vanish na huyu ana vanish. Kwa hiyo inabaki 6kx is equal to x. Kwa hiyo inabaki 6k is equal to 1. K sasa na 1 ya 6. Kweli kama tulivyoipata huku. Umeona hapa? Imekuwa x cube e to x. Umeona k ni 1 over 6. Kwa hiyo ni kweli bwana. Kwa hiyo tutasema y ya particular integral sawa sawa na from y particular integral ilikuwa inasemaje? Kx cube times e to x. Kwa hapa inakuwa ni 1 out of 6 x cube e to x. Hii ndo y ya particular integral. Sasa tuandike y ya general solution kwamba itakuwa ni nini? Kwa y sasa na y ya complementary function plus y ya particular integral. Sasa y ya complementary function ni nini? Y ya complementary function ni ile pale kwamba ni e 2x times ax plus b plus y ya particular integral, ndio hii tumeipata hapa 1 out of 6 x cube times e to x. Ndio jibu lake hilo. Kwa hiyo hii ndio solution yetu, tutasema where a and b are constant. B nataka nikuachie kama homework ambayo inasema y double dash minus 4y dash plus 4y is equal to x square e to x. Kwa nini nakuachia homework? Nataka na wewe uparticipate katika kulifanya hili swali katika njia mbili tofauti. Njia ile ya kwanza ya kichochoroni ambayo ni OSS out of scope, uangalie jibu lake litakuwa sawa na ya njia ambayo unatakiwa ufanye kutokana na syllabus yako ninavyokuambia. Jibu lake litakuwa ni hili: y sawa na ax plus b e to x plus 1 over 12 x power 4 e to x. Kwa hiyo inaonekana hapa k kabisa utapata ni moja ya ngapi? Ya 12. Umeona eh? Ya, na hapa inaonekana kwamba hii si ilikuwa ni x square imezidishwa na x square tena imekuwa power 4. Kwa hiyo inaonekana hii e2x is contained katika complementary function. Na kweli is contained. Sinaona bwana ipo. Na alpha inaonekana sawa sawa na beta. Alpha sawa na beta, ndio maana hii imekuwa hivi. Kwa hiyo ukiangalia jibu tu unajua nini kinaendelea. Kwa hiyo tuangalie number 9 kwamba the differential equation of the form ay dash plus by dash plus cy sawa na cosh x plus sinh x. Hii inakuwa ni hyperbolic, lakini watu tunajua cosh x plus sinh x ni sawa na e power x. Sasa kwa hiyo kama ikiwa hivyo basi hii differential equation yetu itabadilika, itakuwa ni ay double dash plus by dash plus cy is equal to ex. Na kama ndo hivyo basi utaisolve kwa usual method ikiwa huku na e power x tumeshazifanya. Kwa mfano swali likawa ni y double dash minus 3y dash plus 2y is equal to cosh x plus sinh x. Itabadilika tu itakuwa y double dash minus 3y dash plus 2y sasa na e x. Kwa kama ikiwa hivi hivi unaweza kusolve eh. Kwa uta treat by the usual method, utalifanya swali lako. Hii ni namba 9, twende namba 10. Namba 10 inasema the differential equation of the form ay dash plus by dash plus cy is equal to cosh x minus sinh x. Tunajua cosh x hyperbolic cosine ya x na hyperbolic minus hyperbolic sin of x inakuwa ni e negative x. Kwa hiyo tunajua cosh x minus sinh x is equal to e minus negative x. Kwa hiyo kwa mfano swali likawa y double dash minus 3y dash plus 2y is equal to cosh 4x minus sinh, hapa ni 4x. Sinh ya 4x, basi hii itabadilika Ehe, itaongezeka variable pale 4, itakuwa y dash y double dash minus 3y dash plus 2y sawa na e negative 4x. Kwa nini hapa imekuwa na 4, hapa imekuwa na negative 1? Kwa sababu hapa ina 4 na hapa mwanzo ilikuwepo 1. Kwa hiyo utaweka kulingana na kitu kitakachokuwepo hapa. Kwa hiyo hili swali wewe unaweza kulisolve na uhakika kabisa. Kwa hiyo uta treat by the usual method. Namba 11, the differential equation of the form ay dash plus by dash plus cy ikiwa na hyperbolic function. Yani kwa hapa hiki tunakijua, yani cosh x minus sinh x tunaijua e negative x. Sasa what if ukaletewa cosh peke yake au sinh peke yake? Ndio maana kuandika hii kwamba ikiwa utakuwa na hyperbolic function pembeni, basi utaput y ya particular integral sawa sawa na a cosh qx, b itakuwa b sinh, hapa sio sin, ni sinh hapa, kwa hiyo itakuwa plus b hyperbolic sin of q, sin of h ya qx. Kwa ndicho utakacholeta, lakini make sure unaondoa a na b, unaziondoa, unazitafuta value zake kama tulivyoona kule kwenye a cos qx plus b sin qx kwenye mambo ya trig, basi the same thing utafanya hapa. Hizi a na b lazima value zake zijulikane. Ehe. Twende kwenye swali ni kuonyeshe, na ili swali nakuachia pia homework. Ili swali litakuwa ni homework. Na mlango wetu ndo huo, unalifanya hili swali. Solve the differential equation d square y dx square plus 4 dy dx plus 5y is equal to negative 2 cosh x. Sawa. Sasa wewe utakachokifanya katika hili swali kwa sababu kule mwisho kuna hyperbolic function, kwa hiyo utaleti y ya particular integral kwamba ni a cosh qx plus b sin qx. Utaidifferentiate hii mara ya kwanza, utaidifferentiate mara ya pili, jibu utakaolipata sasa utaliingiza humu, alafu baadaye utacompare. Ukisha compare basi utaweza kupata value yako ya a na b baada ya kuzisolve the equations simultaneously. Kwa hiyo unaonekana kabisa hapa utapata a utapata negative 1 ya 10 na b inaonekana kabisa utapata negative a half. Ukiangalia tu hapa. Hivi ni sawa. Nikisema hivyo, hebu ngoja. No, sio sawa. Kwa sababu nikisema kwamba a negative 1 ya 10 haiko sawa, haiko sawa kabisa. Haiko sawa. Kwa sababu gani? Cosh tunaijua kwamba cosh ni sawa sawa na, mimi najua kwamba cosh ya x ni sawa na ex plus e negative x over 2, na najua sinh ya x sawa na ex minus e negative x over 2. Hii najua. Kwa hiyo nikisema kwamba eti a ni value yake ni ile, alafu a negative 1 ya 10, alafu jibu langu lenyewe liko hivi, hapana. Ili jibu limepatikana baada ya kuifungua hii cosh x, akaifungua tena sinh ya x. Umeona eh? Ehe, yani kwamba kwa mfano hapa labda tuseme ni x, kwamba y ya particular integral sawa sawa na a cosh. Cosh ni nini? Cosh ni ex plus e minus x over 2 plus b yako hii, kwa hiyo itakuwa ni b ex minus e negative x over 2. Umeona? Kwa hiyo zile value zako utakazozipata baada ya kucompare ukiziingiza hapa kwenye a na b, ndio maana nakwambia hizi value inabidi uzitafute a na a utafute b utafute. Ukiziingiza hapa hizi unazijumlisha, ukizijumlisha mwishoni ndio unapata negative ex over 10 minus negative ex over 2. Ukijumlisha yote ndio unakuja kupata hapa. Kwa ndivyo hivyo. Kwa hiyo value ya a na b sijui utapata ngapi. Sijui utapata ngapi. Lakini hii hapa hii ni complementary, hii ni complementary function na hii ni particular integral. Particular integral. Complementary inaonekana kabisa kwamba hapa hii ni complex. Inaonekana kabisa hii ni complex na inaonekana pia angle hapa ni moja, ni 1 1x. Yeah. Kwa hiyo hili swali utalifanya na utapata jibu hili. Ukikutana na tatizo lolote unaweza ukanitext kupitia namba yetu ya WhatsApp ambayo itapita hapo chini, Na pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Taifa School Bus, na pia usisahau kutufollow katika Instagram kwa sababu huwa tuna post vitu mbalimbali very interesting, na pia huwa tuna post pia katika akaunti yetu ya Twitter, mambo yanayoendelea katika Taifa School Bus. Kwa hiyo karibu sana. Soon pia tutakuwa katika Facebook na tutakuwa tunatoa baadhi ya lectures zetu katika Facebook. Asante sana sana, pole kwa kusovusovu na nini, najua umechoka, hata mimi pia nimechoka, lakini we have to do it, it's necessary. Nakutakia usomaji mwema. Asante.